Tanzania Prisons kwa hivi sasa wanapambana katika kuhakikisha kwamba wanakwepa kucheza playoff huku wakibaki salama kucheza msimu ujao ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ukicheza playoff ni kama unaenda kufanya bahati nasibu. Mwalimu Amani Josia wa Tanzania Prisons, mambo yakoje huko Tanzania Prisons?
Lengo kubwa ni kwamba tunajiandaa na mechi kubwa ambazo ziko mbele yetu, mechi ambazo zinahitaji intensity ya juu, mechi ambazo zinahitaji quality ya juu. Maandalizi yetu yanalenga zaidi mpinzani ambaye tuko naye, so malengo makubwa ni kutafuta kushinda, malengo makubwa ni kujiandaa kushinda.
Kwa hiyo kwa sasa tuseme mnajiandaa kwa ajili ya Yanga kwanza, kutafuta alama tatu mbele ya Yanga.
Yeah, exactly. Kusema kweli ndio mechi ambayo iko mbele yetu. Tunajua kwamba tunafanya maandalizi dhidi ya timu ambayo inawania ubingwa. Tunajua situation ambayo waliopo kwamba hizi mechi kwao ni za must win, lakini ninaamini kwamba tuna sababu ya kujiweka nyuma sana, kwa sababu tunafikiri kwamba kama tuko na kiwanja chetu cha nyumbani, japo hizi timu kubwa hazina nyumbani na ugenini, lakini tunapaswa tufikiri kwamba uwanja wa Sokoine ni uwanja ambao tunaofahamu vizuri.
Hiyo sasa, kocha, mbona kama umeingiwa na hofu tayari kwa kuwa unakutana na timu ambayo inawania ubingwa?
Siku niliyochagua kuja prison ndio siku ambayo sikuwa na hofu, maana niliondoka timu ambayo inataka kupanda Geita Gold ikiwa nafasi ya pili nyuma ya Mtibwa Sugar, alafu nikaja timu ambayo ilikuwa nafasi ya pili kutoka chini kushuka. Kwa hiyo ile ilikuwa ni riski kubwa sana. Kama ningekuwa ni mtu mwoga nisingeweza kutoka Geita Gold ambayo ilikuwa nataka kupanda. Kwa hiyo hiyo ndicho kipindi ambacho labda kama ningekuwa mwoga ningehofia kuja kwenye timu hii nikabaki kule, lakini tokea hapo sijawahi kuwa na hofu yoyote ile. Na
Nini unataka kumaanisha hapo?
hakuna shida ya kusema tujirudishe nyuma. Tunachokizungumzia, ninazungumzia opposition team anakupa somo gani? Huwezi ukawrite off kwamba Yanga sio the best team. Ni best team, best players wako nao. So kama unajiandaa, ina maana unajiandaa kulingana na ubora wa timu, sio ubora wa kwako wewe. Ubora wa kwangu mimi ni against timu zingine, lakini huyu anayetupa challenge tunajiandaa naye kutokana na ubora wa kwake.
Katika mipango yako na mikakati yako? Ukianzia na mechi ya Yanga ukizipata alama tatu, maana yake unajiondoa taratibu kwenye kucheza playoff. Unaona hiyo nafasi unayo?
Tuko mazoezini kwa ajili ya kutafuta kushinda. Sidhani kama hatuwazi kushinda, kwa nini tuwe mazoezini?
Sijakupata hapo Amani Josia, unaniuliza unanijibu?
Yaani swali la kujiuliza tu. Okay, tuko mazoezini, kwa nini tukakamilishe ratiba?
Kwa hiyo hapo wote tujiulize, au nyinyi Tanzania Prisons mpo mazoezini kwa sababu gani?
Tuko mazoezini ili tushinde, ndio. Sasa swala la kushinda ndo mwalimu anaangalia kwamba okay, hawa wenzetu wana ubora gani, hawa wenzetu wanatumia system gani, hawa wenzetu wana wachezaji gani, profile za wachezaji wao zikoje. Then ule ujumbe unaweka kwa wachezaji.
Nyinyi mnajiwekaje, kocha Amani Josia?
Sisi tunajiweka kutokana na namna ambavyo sisi tunachokitaka. Tunataka nini? Why tukimbie mazoezini? Why tutengeneze mazoezi ya ufiti? Why tuweke sijui mazoezi ya kuimarisha akili, mental space? Why tuweke mifumo? Why tuselect wachezaji? Kama ni mechi ya kukamilisha hivyo, basi hakuna sababu ya kusema kwamba hebu tuwe na hiki na hiki na hiki. Huenda labda hata tungekuja leo ndio tukaanza mazoezi.
Kwa hiyo hapo kocha Amani Josia, tufute wazo la kufeli.
Wazo la kufeli sidhani kama linaweza likawepo. Japokuwa kwenye mpira huwezi kusema matokeo tunayotaka hapa ni must win. No, mimi sio shabiki. Mimi ni mwalimu. Tunaenda kutafuta alama tatu, lakini pia kuna alama moja, lakini pia kuna zero max, ndio?
Nyinyi mnataka nini?
Sisi hatuitaki zero max, tunataka maybe alama tatu. Ikishindikana labda alama moja. Lakini kuepuka kusema kwamba kukosa matokeo kati ya kufungwa, kushinda na kutoa sare, hauwezi kuepuka vitu kama hivi.
Ni kocha Amani Josia wa Tanzania Prisons nikizungumza naye moja kwa moja, akizungumzia hasa mustakabali wa timu yake na mechi ambayo iko usoni mwao ambayo watacheza na Young Africans katika mwendelezo wa michezo ya kumalizia ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.